Ambao ni mchungu. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Mungu. Kama hujanikasirikia sema amen. Kama hujanikasirikia sema amen. Jambo la kwanza, ili sadaka yako ikipokelewa madhabahuni ikubalike na Mungu na uone baraka, ambalo tunatakiwa kufahamu, agizo la kutoa sadaka sio agizo la mwanadamu, sio, ni agizo la Mungu. Jambo la pili, ili ukitoa sadaka yako ikubalike mbele za Mungu na uone baraka, mpango wa Mungu sio tu utoe sadaka alafu utoke ulivyokuja. Mungu anataka akubariki kila unapokuja mbele zake. Jambo la kwanza, usitoe sadaka yako ili kuwapendeza wanadamu. Mchungaji akasema huku madhabahuni kuna kila kitu, inategemea we unavyokuja unatafuta nini, na unachokitafuta utakipata. Ukitaka baraka zimejaa huku, ukitaka uponyaji umejaa huku, ukitaka laana pia imejaa. Inategemea unavyokuja. Kuna mtu kabisa Mungu amempa milioni 1, fungu la 10 la milioni 1 shilingi ngapi? Anachukua bahasha anaweka 10,000. Na hatari iliyoko Kingereka, Mungu turehemu, tunatoleaga fungu la 10 wapi? Jamani, Mungu anavyotazama sio kama wanadamu wanavyotazama. Na Mungu angekuwa anatazama kama wanadamu sijui ingekuwaje. Unapotoa sadaka yako, toa Mungu alivyokubariki. Uwe mwangalifu na maneno unayoongea unapomletea Mungu sadaka. Maana kabla ya Mungu kujibu maombi ya mtu huwa anajibu kwanza maneno yake. Kuwa mwangalifu unapomletea Mungu sadaka, unaongea nini?